PIDECK TV.
Siku nyingine ambayo tunakutana hapa kukuletea uchambuzi wa michezo ya kimataifa na michezo pia ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Tunafahamu Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara imesimama kwa takriban miezi miwili kupisha mashindano mbalimbali. Mapinduzi Cup tunafahamu yanaendelea, lakini pia kupisha Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Klabu Bingwa barani Afrika inaendelea weekend hii hapa hii siku ya Jumamosi, Young Africans atakuwa nyumbani kumkaribisha TP Englebert Mazembe, lakini bila kusahau siku ya Jumapili kombe la shirikisho barani Afrika Simba Sports Club yeye atakuwa ugenini kwenda kucheza na Sfaxien kule nchini Tunisia. Kwa hiyo hiyo ni michezo miwili ya wawakilishi wa Tanzania kwenye hatua ya makundi, makombe mawili tofauti, kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa litakuwa weekend. Sasa tunaanza uchambuzi wa mechi ya kwanza kabisa ambayo siku ya Jumamosi itakayopigwa Benjamin Mkapa kuanzia majira saa 10. Tunafahamu Young Africans yeye atamkaribisha TP Mazembe. Ukiangalia moja ya mechi nzuri ambayo tutaenda kushuhudia, Young Africans anaburuza mkia kwenye kundi akiwa na alama moja peke yake, goli moja pekee ambalo walifunga dhidi ya TP Mazembe, walitoka sare goli 1-1 ugenini dakika za mwishoni kabisa, ambao Prince Mpumelelo Dube ndio alikuwa kama starting point yake. Baada ya hapo amekuwa amefunga magoli pia kwenye mechi kadhaa mfululizo. Lakini TP Mazembe wao wakiwa na alama mbili peke yake, ambao wametoka sare michezo miwili ya nyumbani, wamepoteza mchezo mmoja wakiwa ugenini. Kwa hiyo Mazembe akiwa na matumaini kwamba akimfunga Yanga atafikisha jumla ya alama 5, lakini Yanga anaamini kwamba akimfunga TP Mazembe atafikisha alama 4. Kwa nini nasema mchezo utakuwa mgumu? Kwa sababu kila mtu atakayefungwa mchezo huu naamini safari yake ndio itakuwa kama ameaga hivi, kwa sababu ukiangalia kama Mazembe atafungwa ina maana atabakia na alama zake mbili. Akishinda michezo miwili iliyobakia atafikisha alama 8 peke yake. Ni ngumu sana kwenda mbele. Yanga naye akifungwa, Yanga akifungwa rasmi tuseme itakuwa safari yake imeishia hapo, kwa sababu ana alama 1. Akishinda michezo hiyo miwili ambayo imebakia atakuwa na alama 7 peke yake. Ni ngumu sana kuweza kusonga mbele. Walau upate alama 8, alama 9 na kuendelea unaweza ukafanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezo namna hii. Nikirejea kwenye mchezo uliopita, kabla tujaangalia mchezo lazima tuangalie mchezo uliopita. Yanga alionekana alidominate mchezo licha ya kuwa ugenini, alitawala mchezo kwa asilimia zaidi ya asilimia 57 alikuwa nazo. Mazembe alikuwa na asilimia 43. Hata mashuti ambayo mashuti attempt jumla ambazo Yanga alipiga 18 mashuti, TP Mazembe alipiga mashuti 12. Unagundua kwamba Yanga alizidi kupiga mashuti mengi kuliko TP Mazembe. Big save pia Mazembe, goalkeeper Mazembe alifanya save, Bwana Fati alifanya save nyingi zaidi kuliko TP Mazembe. Lakini matokeo yamemalizika kwa mchezo kwa malizika kwa sare ya goli 1-1. Kitu ambacho nakiangalia kwenye kikosi cha Yanga unaweza ukasema kimeongezeka au kimebadilika ni kitu kimoja tu. Yanga chini ya Sead Ramovic wanaonekana wanafanya high pressing, yani wanakukabia huko huko kwao, kwa sababu mpira una vipindi muhimu sana viwili, tukiwa na mpira na tukiwa hatuna mpira. Nani wa kwanza kukaba kwenye mpira? Tunasema mtu wa kwanza kukaba ni yule aliyekuwa karibu na mpira, na hilo ndio jukumu ambalo Yanga kiasi fulani wameweza kufanikiwa, kwa sababu zamani mpira zamani kwamba tukipoteza mbele tunarudi nyuma tunaanza kukabia nyuma, lakini mpira sasa hivi aliyekuwa karibu na mpira ndio rahisi wa kwanza kukaba. Kwa hiyo anaweza akawa yupo na mpira mshambuliaji, ndio maana wanapoanza golini kwao wapinzani, nyinyi mnapaswa mwanze kukabia kwao, kwa sababu mtu ambaye mwenye jukumu la kukaba ni yule ambaye yupo karibu na mpira. Zamani mabeki ndio walikuwa wanaonekana wanakaba na viungo wanakaba, lakini sasa hivi hadi washambuliaji wanalazimika wakabe. Kwa hiyo kwenye hilo eneo Yanga wamekuwa na uwezo mkubwa. Prince Mpumelelo Dube, Stefan Kiaziz, Pacome Zouzoua, Clement Mzize wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya high pressing. Bahati nzuri kwa Yanga anarejea mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, naye naamini urejeo wake kuna kitu ambacho ataenda kuongeza kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu amekuwa na muendelezo mzuri. Lakini kwenye eneo la kiungo uwepo wa mtu kama Khalid Aucho, moja ya viungo ambao kwangu mimi anaituliza sana Yanga akiwa na mpira. Anajua wapi apasie, anajua jinsi gani, muda gani wa kuweza kukimbia. Unajua unapokuwa kiungo wa chini sio muda wote timu inapaswa kukimbia. Lazima ujue saizi tunakimbia, saizi tunapaswa ku slow down mchezo, kuutuliza wachezaji wenzako, kwa sababu sio kila mpira mkipata mnaanza kukimbia. Licha ya kwamba principle inasema muda gani wa kushambulia ni pale tunaponyang'anya mpira, lakini sio muda wote mnapaswa mkimbie, kwa sababu mkikimbia muda wote mtakuwa hamwendi vizuri. Kwa hiyo Aucho anakuwa na balance kubwa sana. Mudathir kwa dakika ambazo amecheza anacheza vizuri, Duke Abuya anacheza vizuri. Lakini surprise nyingine kwa mtu kama Kibwana Shomari, tunafahamu Yao Kouassi Attohoula hali yake bado haijatengamaa kwenye ule ubora, lakini Kibwana Shomari amekuwa na muendelezo mzuri sana, amekuwa akicheza vizuri. Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Jobu na Baka wameonekana kama wamemshawishi sana kocha, anacheza michezo mingi, lakini wanapaswa kupunguza individual errors. Kwenye michezo kadhaa hii ambao wameshinda kwenye ligi, kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja ambao yalikuwa yanaonekana na walikuwa wanafanya. Ukifanya hayo dhidi ya TP Mazembe akina Marcel Ngimbi, mmoja wa wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana. Zemanga, Soza Zemanga, mmoja wa wachezaji ambao kwangu mimi amekuwa na kiwango kizuri kwenye ule mchezo, aliingia kutokea sabu, alifanya mabalaa makubwa sana kwenye eneo la kiungo. Ni mchezaji ambaye mzoefu kwenye kikosi cha TP Mazembe, amecheza kwa muda mrefu, ana umri wa miaka 30 sikosei. Mmoja wa wachezaji ambayo ana uwezo huo wa kupushi. Lakini bwana mdogo ambaye amepandishwa kutoka Don Bosco anaitwa Kawit, mmoja ya viungo ambao viungo washambuliaji wasumbufu sana wanaotokea pembeni. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo hawa TP Mazembe wana hatari sana, akina Mujaya wanacheza vizuri, Ntambo kwenye eneo la ulinzi anajaribu kuituliza timu ikiwa na uwezo mkubwa. Yanga naamini wana nafasi ya kufanya vizuri kwenye mchezo huu, lakini wanapaswa kuwa makini mno, kuwa na nidhamu kubwa. Nidhamu kubwa maanake nini? Nidhamu kubwa sio kupaki basi. Nidhamu kubwa ni kwamba kunapaswa kuwa mfanisi pale unapokuwa na mpira. Usiache nafasi kwa wapinzani kuweza kupenetrate, kupiga pasi za mwisho. Naamini hiyo itakuwa sehemu nyingine ambayo kama Djigui Diarra atakuwa kapona kabisa, naamini naye ni ingizo jingine ambalo linaweza likawapa confidence, kwa sababu Msheli kwenye michezo iliyodaka amedaka vizuri, lakini unahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwatuliza mabeki, hasa mnapopigiwa mpira, ana uwezo wa kupiga counter attack, ana uwezo wa kutuliza. Unasema yes, timu inafanya vizuri kwa sababu ina wachezaji ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa nzuri sana, ushindani sana, bato kubwa naliona kwenye eneo la kiungo. Kwenye ule mchezo waliumia wachezaji wawili watatu, waliumia kwa lazima. Wakaingia Zemanga, akaingia mtu kama Fofana, Sheikh Fofana ambaye alifunga goli, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao muhimu, lakini wapo wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye kikosi cha TP Mazembe. Ukiangalia Ernest Luzolo sita, moja ya mafullback wa kushoto ambao mimi na wausudu sana the way ambavyo wanacheza. Naamini Kibwana atacheza, atakutana wakati mgumu, lakini naamini wanaweza kufanya vizuri. Yanga akiwa Benjamin Mkapa ana nafasi kubwa ya kushinda. Kwenye mchezo wa Jumapili tunafahamu Simba ipo ugenini, ana alama zake 6 na kundi lao ukiangalia lipo tactic sana, technique sana ukiliangalia. Simba ana alama 6, USM, Simba na alama 6, Constantine ana alama 6, lakini pia Bravo Demaquiz nao ana alama 6. Mtu pekee ambaye ana alama 0 ni Sfaxien ambaye naye ukimwangalia vizuri sio kwamba timu mbovu sana. Kwenye mchezo dhidi ya Simba walimiliki mpira asilimia 24 peke yake. Simba walikuwa na zaidi ya asilimia 76 kwenye ule mchezo. Ball possession na maanisha hivyo. Lakini wao walipiga mashuti mawili on target, moja goli. Timu yenye uwezo wa kupiga mashuti mawili moja goli lazima uwe makini nayo wakati unapoenda kucheza nao. Simba ina safu bora, as a team inacheza vizuri, lakini Simba wana shida ya makosa ya mchezaji mmoja mmoja hasa kwenye safu ya ulinzi. Msimu huu kwenye ligi wameruhusu magoli 5, kwenye klabu bingwa wameruhusu magoli 4 ambao wameruhusu kwenye kombe la shirikisho wameruhusu magoli 4. Hayo magoli 4 ukiangalia kuna magoli ambayo yametokana na makosa moja kwa moja ya mchezaji. Mechi dhidi ya walicheza na Constantine, magoli yale mawili yote ni safu ya ulinzi ya Simba walifanya makosa. Kwenye mchezo ambao wanafungwa wanaruhusu goli moja dhidi ya Sfaxien, licha kwamba Simba alishinda, ni kosa la Chef Fondoh Malone. Rejea kwenye ligi pia kuna mechi ambayo Abdurazak Hamza akajifunga kwenye ule mchezo ambao walicheza dhidi ya wale Sfaxien. Kwenye ligi kuna mchezo ambao Kevin Kijili kajifunga, kuna mchezo ambao Musa Kamara alifanya makosa, kuna mchezo ambao Chamou Karaboue alifanya makosa. Kwa hiyo unagundua kwamba kocha anafanya kazi yake vizuri, lakini makosa ya mchezaji mmoja mmoja anasababisha. Eneo gani ambalo Simba naamini wakifanya vizuri wanaweza kufanya vizuri kama watajipanga vizuri? Eneo la kiungo ambalo naona kurejea kwa mtu kama Yusuf Kagoma analeta balance sana kwenye timu. Uwepo wa Fabrice Luamba Ngoma, master pass. Kagoma kazi yake kuchafua, Ngoma kazi yake ni kupiga pasi. Lakini mtu kama Elie Mpanzu, unajua Mpanzu atacheza kwenye mashindano hayo, ameruhusiwa pia kucheza. Kwa hiyo naamini ni ingizo jingine ambalo litaenda kuongeza kasi. Kibu Dennis upambanaji wake, Ladack Chasambi akipata nafasi, Jean Charles Ahoua pamoja na Mutale amekuwa na kiwango ambacho sio cha muendelezo sana, lakini mtu kama Wesa Wesa amekuwa na muendelezo mzuri. Wakina Ateba, wakina nani, Simba ana uwezo wa kufanya vizuri. Lakini mimi kitu ambacho nakiona wanapaswa waende kuitafuta alama moja. Hiyo ndio itakuwa ya msingi zaidi. Kwanza kabla mpira hujaanza, kila timu ina alama moja. Sasa mnapaswa muitunze ile alama moja mpaka dakika zote 90. Inawezekana Simba kushinda, lakini wanapaswaje kushinda? Kwa mfano tumeona mchezo dhidi ya Constantine waliongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili dakika 5 tu zimesababisha watu warudishe goli na wapate goli la ushindi. Kwa hiyo Simba anapaswa kuwa makini kwenye dakika zote. Waarabu wakiwa kwao wanashambulia kwa kutumia counter attack. Kwa hiyo wakati wanaenda kushambulia, waenda kushambulia wanne, watano, lazima wanne wengine wabaki ili wanapopigiwa counter attack, mnapokuwa zaidi ya wachezaji wawili watatu inakuwa ni advantage.
Kwamba mmoja anaenda kukaba, wawili wanafanya marking. Mmoja anaenda kukaba, wawili wanafanya marking. Hiyo itawasaidia. Kwa hiyo alama moja kwa Simba kwangu mimi itakuwa na nafasi kubwa sana. Simba anahitaji alama 4 ili aweze kufuzu kwenye hili kundi. Ili kundi kwa ilipo hapo, yoyote anaweza akatoka na yoyote anaweza akapita. Chukulia kwa mfano Simba amefungwa na Sfaxien. Simba atafikisha alama 6, Sfaxien atafikisha alama 3. Tofauti itakuwa ni alama 3 peke yake. Na wana uwezo pia kufanya vizuri kwenye michezo ambayo imebaki wao ambao wanaenda kufanya. Kwa hiyo mimi naona ni michezo mingine ambayo itakuwa mizuri sana. Tanzania, Simba na anaweza kufika robo finali, na mimi ndio itakuwa habari njema zaidi kwa Tanzania. Tulikuwa na timu 4, zimebaki timu 2, chochote kinawezekana. Mimi nikushukuru sana kwa wewe mtazamaji ambao umeendelea kutazama PIDECK TV. Subscribe hapo, comment hapo, nini ambacho unataka kikujie. Kama unataka habari za kimataifa tukuchambulie, weka comment yako hapo chini, mimi nitaisoma, then nitakuja na makala na nitakuja na uchambuzi ambao unaelezea. Jina langu mimi naitwa Pidek underscore, kwenye mitandao yote ya kijamii napatikana kama Pidek underscore. Ciao.
PIDECK TV.